Ya kimungu ili umiliki miliki yako. Unamilikije miliki yako? Lazima kuwe na utawala fulani, na utawala na umiliki vinahusiana. Lakini katika vitu vyote hivi viwili, dominion and possession, kumiliki na kutawala, vina secrets, vina siri, vina secrets ya greatness, vina siri ya ukubwa. Ukisema chama cha CCM ndio kinachotawala, manake ndio kikubwa. Sasa kina ukubwa upi? Kuna vitu ambavyo vinafanya kiwe kikubwa. Ndio kinakuwa na haki ya kutawala. Kwa hata mkifanya vipi, bado watawala ni watawala tu. Ndio maana Mungu hakutaka hata mambo ya maskini yawepo. Nisikilize ajenda ya Mungu. Kama leo amekuita, anasema aliwaita watu wasio maarufu, unpopular. Ndio maana anakuita kanisani. Aliwaita watu wagonjwa, sick people. Aliwaita watu ambao wako ni wavering, ni watu wenye mawimbi ya maisha, wanayumbishwa. Aliwaita watu ambao they don't have direction, hawana mwelekeo. Ndio sisi tulivyoitwa. Aliwaita watu ambao wameonewa, wameonekana si watu wa maana, ndio ambao Mungu amewaita. Lakini anapokuita amesema katika Wathesalonike wa kwanza 5:24 anasema yeye ni mwaminifu aliyewaita naye atafanya. Anafanya kitu gani? Ukubwa. Mungu ni kama baba yako mzazi. Mungu ni kama baba yako mzazi. Alitoa mbegu kama baba yako alivyotoa mbegu kwa mama. Mungu alitoa mbegu, ila ni mbegu ya neno. Hii mbegu imefananishwa na mbegu ndogo duniani kuliko zote zinazoitwa mbegu. Mbegu ya neno, ukisoma ile katika Mathayo anasema sera za ufalme, anasema mbegu ya neno ni ndogo kama mbegu ya haradali, lakini huwa kubwa kuliko mbegu zote. Kwa mbegu iliingia, iliingiaje? Iliingia kwenye moyo wako ambayo ndio shamba la Mungu. Unaandika au wewe unajua sana. Iliingia kwenye moyo wako ambao ni shamba la Mungu. Alafu hii mbegu ilipoingia kwenye moyo wako ambao ni shamba la Mungu, ikazaa kitu cha kwanza, tunda la kwanza liliitwa wokovu. Na wokovu maana yake, wokovu sio dini mpya. Andika, wokovu maana yake kufanana na Mungu kwa njia ya kuingiwa na uungu wake, kwa namna ya kupandishwa daraja la kuwa mwana. Tazama ni pendo la namna gani alilochukua Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Hapo kwa mbegu ilizaliwa ya isiyoharibika. Ndio maana hata ukianguka hii mbegu itakutakasa. Biblia inasema mwenye haki akianguka atainuka tena, haiharibiki. Ni wewe tu labda uamue kuishi kwenye anguko, lakini ukianguka hata kiroho ukainuka, Mungu anakutakasa, anakwambia songa mbele mwanangu. Umeelewa ninachosema? Kwa kuwa tulipokea mbegu isiyoharibika, kwa tukazaliwa kwenye asili yake. Sasa asili ya Mungu ni asili ya ukubwa. Sikiliza, andika kama unyenyekevu leo, maana nafundisha wanyenyekevu, ndio maana niwauliza mapema. Sifundishi wote, nafundisha wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni wale ambao wanajua ni Roho wa Mungu anajua. Alama unajua ujui. Ndio maana Mungu anaandaa somo. Sasa nasemea alipanda mbegu, mbegu kama mbegu, ndio maana anaitwa Mungu Baba. Maana ni Mungu anayepanda mbegu. Baba yeyote ana asili ya mbegu. Baba ni mwanaume. Mwanaume yote ana asili ya mbegu. Mwili wake, system yake ipo kimbegu. Kwa baba lengo lake ni kuweka mbegu ili uzao uje. Kwa Mungu Baba, ndio maana Yesu alisema walikuwa wanaomba, oh Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anasema hapana, hayo ni maombi ya zamani. Sasa hivi ombeni, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kwa lugha nyingine alikuwa anawaambia majira yamebadilika, sasa hivi hamtakuwa tu watu, mtakuwa wana. Mtakuwa wana kabisa, mtazaliwa na ile asili ya Mungu aliye juu. Sasa ile asili izaliwa kwa njia ya mbegu. Biblia inasema neno la Mungu ni mbegu. Ndio maana Wote waliookoka ni miungu. Andika, labda hujawahi kujua. Sio wanadamu wa kawaida, ni miungu. Wamepewa mambo mazito ambayo mengine hata wewe mwenyewe utaogopa. Eti nyoka akikuuma haitaki ufe kwa sababu wewe ni Mungu. Umepewa mambo mazito. Yes, nilikuwa nimekula lini chakula, Bwana akaniambia hiki chakula kilikuwa na sumu. Tumbo lilianza kidogo kuuma, akanambia lakini hakitakuzuru. Anasema watakula hata vitu vya kufisha vyenye sumu havitawazuru, kwa sababu anasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini mwingine aume nyoka afe, wewe uume usife? Sema kwa nini? Nikupe jibu, ukubwa umezaliwa ndani yako. Amen. Ndogo sana hiyo, ni kama Mungu amefanya jambo la kitoto. Hebu weka amen kama Mungu amefanya jambo la kikubwa, sio la kitoto. Kuna watu wamezoea wokovu wao mpaka haona maana ya makofi. Jamani, jamani, wokovu wetu ni wa thamani, weka makofi tena. Amen, asante. Sasa nipo kwenye spirit ya wisdom, nipo kwenye roho ya hekima na nipo kwenye roho ya uweza. Neno ninalotamka lina uwezo wa kubadilisha, lina uwezo wa kukumbusha ya kwamba wewe ni mtu mkubwa. Wewe umezaliwa kwenye asili ya ukubwa ambao mashetani usiku na mchana yanahangaika yayaharibu ile asili ya kufanya usio kwenye wokovu. Ndio maana wokovu hakuna ambaye anaupokea kirahisi. Mambo yote makubwa huwezi kuyapokea kirahisi. Ulipokuwa unaokoka, nakumbuka ulibishana sana, ilikuwa si jambo jepesi kuingia kwenye wokovu, lakini Mungu kwa neema yake alikupa pushing power, alikupa nguvu ya msukumo, ukajikuta unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Tangu siku hiyo sasa maisha yako sio ya kawaida tena, kwa kuwa ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Ishara hizi maana yake zitaambatana na hao waliokoka, ndio waaminio. Watatoa pepo. Unajua kwa nini alisema watatoa pepo? Zamani hata wafalme walikuwa wanaogopa mapepo. Pepo zamani walijulikana ni roho wanaotawala wanadamu, na watu walikuwa hawana suluhisho juu ya mapepo. Ni Yesu tu. Umeona hata Elia hakufanya, Musa mwenyewe hakutoa pepo. Ni Yesu. Ukisoma ile Marko 1:27, walisema ameleta elimu mpya, hata kwa uwezo wa neno lake anatoa pepo. Waliona ni elimu mpya kwa sababu hivi ni viumbe vyenye nguvu, vina uwezo wa kufanya mdomo upinde, vina uwezo wa kufanya mama asizae, vina uwezo wa kufanya mtu afe. Yaani akikupulizia pepo tu hivi unakauka. Vinaweza kufanya mtu apinde, vinaweza kufanya mtu awe kichaa. Pepo anamfanya mtu awe kichaa. Pepo anamfanya mtu afeli shuleni. Pepo anamfanya mtu hata awe na mwenzi, anaweza asifanye chochote na mwenzi, wakaishi kama kaka na dada. Pepo anaweza kumfanya mtu aende kuuza vitu watu wasinunue. Pepo wana nguvu. Ndio maana anasema kugombana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa sio jambo dogo kukemea pepo. Ndio maana hata wachungaji wengine wanachanganyikiwa wakiona nguvu inatoka pepo. Wanafikiri tunawekea watu mapepo, lakini tunaye nuru ambaye anapoliona lile giza analiondoa, maana nuru yang'aa gizani wala giza. Sema powerful. Haleluya. Kwa anasema ishara hizi zambatana hao waaminio watatoa pepo. Hivi umeelewa? Unafikiri jambo dogo kutoa pepo? Sio jambo dogo, jambo lolote alilolifanya Yesu ni kubwa. Utalifuatiliaje kwamba ni kubwa? Anasema hivi katika ile Yohana 14:12, yeye aniaminie mimi kazi nizifanyazo. Yesu alifanya kazi ya nini? Ya kutoa pepo. Kazi kubwa kuliko hizi. Maana kumbe kazi alizozifanya Yesu zilikuwa kubwa. Sema greatness. Kiingereza kimenani? Sema greatness. Sio getness, greatness. Amen. Ukubwa. Sema lazima nidake upako wa ukubwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa tumeanza pazuri, utanielewa vizuri. Mbegu ya ukubwa ilipandwa kuisha wokovu. Wokovu ni ukubwa wa Mungu kuingia ndani yako, ndio tunauita uungu. Amesema hivi katika Petro wa pili 1:4, tunashiriki uungu. Kushiriki sio tu kama ile mtu anayevuta sigara anashiriki kuvuta sigara na mwingine, hapana. Ni kushiriki kwa namna ya kuwa kabisa, you become, unakuwa kwenye asili ile.
Asante Yesu, this is mysteries. Unajua hii ni siri kubwa sana. Natamani ije kama inavyokuja kwangu, siri ya wokovu. Uendelee kuthamanisha wokovu wako. Uendelee kuthamanisha njia ya utakatifu na kumwogopa Mungu. Amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa tulizaliwa kwenye mbegu ya ukubwa. Kwa katika namna ya kimungu ya birthright, haki za kuzaliwa, tuna haki ya kuwa wakubwa. Andika. Birthright, right mojawapo, haki mojawapo tulio nayo ya kuzaliwa katika roho. Sema amina. Tuna haki ya kuwa wakubwa kwenye kila eneo. Ndio maana ukisoma, angalia Isaya 2:2, anasema mlima wangu utainuliwa kuliko milima yote. Mlima kwenye Biblia, maana mojawapo ya mlima inawakilisha mamlaka au utawala. Kwa utawala wa kimungu, yani utawala wa kanisa utainuliwa kuliko tawala zote. Ndio maana hakuna wakati ambao umeona hata watumishi wamekuwa wakubwa wanakaa na marais kama miaka hiyo. Kipindi kile tulimwona tu Leonard Bonnke, lakini leo utawaona hata watumishi wengine walio Tanzania wanakaa na nini? Na marais hata wa Nigeria, marais hata wa Liberia, marais hata wa Sierra Leone, marais hata wa huko huko Lesotho, marais mbalimbali, watumishi wa Mungu watakaa nao. Kwa nini? Utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa kwanza. Sema mkubwa. Kwa lugha nyingine, kanisa linaenda kuwa na watu wote wakubwa duniani. Wa kwanza ni mtumishi wake, kama ni nabii, kama ni mchungaji, atakuwa mkubwa akifuata Mungu anachotaka. Wa pili ni yule aliye na mtumishi wake, lazima awe waziri. Asipokuwa waziri, lazima awe mwekezaji mkubwa. Yaani kama ni mashamba na wewe utakuwa nayo. Ndio maana anasema vitu vya kutamanika, ukisoma ile Hagai, anasema vitu vya kutamanika na dunia, nitaijaza nyumba hii. Nyumba hii nini? Kanisa. Manake vitu ambavyo watu walikuwa wanaviona miaka hii. Ndio maana wanasema, nilienda Lamadi, wanasema kwani mbona nabii huyu ana matangazo mengi? Inakuwaje nabii anakuwa na fedha hivi? Zamani manabii walikuwa wanashinda milimani. Watu wamechanganyikiwa, hawategemei mtumishi wa Mungu kuwa na fedha. Hata wewe ukiniona nina fedha, umeelewa ninachosema? Mmoja akaniambia kwa nini anavaa saa ya 200,000? Mimi nimeumia sana, kwa nini anavaa saa ya 200,000? Sikiliza, huu wakati watu watachanganyikiwa. Wanachanganyikiwa sababu Mungu atawapa watumishi wake vitu vya thamani ili aonyeshe ya kwamba yeye wanayemhubiri ni wa thamani. Hata usipopiga makofi iko hivi. Atawapa watu wake vitu vikubwa ili wajue ya kwamba Isaya 66 anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Mimi ni mkubwa mno, miguu yangu tu inatosha mabara yote, bara la Asia, bara la Brazil, bara la Australia, wapi wapi wapi, Amerika Kusini, Kaskazini, miguu yangu tu inatosha nikiweka duniani. Siwezi kuja kabisa mwili mzima mzima, na huku ninakokaa nimeweka mbinguni, alafu huku juu sijui yuko wapi. Anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Maana yake alikuwa anawaambia, sio anawatisha, anawaambia mimi ni mkubwa kuliko imagination zenu, kuliko understanding zenu, kuliko mnavyoelewa, kuliko mnavyofahamu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Mungu ni mkubwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu leo nilichukia nilipoenda Lamadi, wachungaji zaidi ya watano wamesikia kuna mtu kipofu amepona. Siku ya pili wamekuja wanawashawishi watu msiende pale, hiyo nguvu ni ya kiganga. Wazo lilikuja moja tu la Roho Mtakatifu, unafikiri kwa nini wanasema hii ni nguvu ya kiganga? Akaniambia wamejenga msingi kwenye jamii yao ya kwamba shetani ndiye anayewaponya watu, shetani ndio mwenye maajabu, shetani ndio mwenye ishara, shetani ndio mwenye miujiza. Hii ni kawaida kabisa, na ndicho kizazi ambacho mimi nimetumwa. Hata hivi leo nilikuwa naona maono, ninaenda sijui Musoma, ninaenda wapi, nitapita hata vijijini. Lengo ni kufanya ishara na maajabu, ili hao waliozoea wamekaa na wachungaji wachovu, wachungaji hawaombi, ni kunywa chai tu za washirika. Wamekaa wanasema ukileta sadaka lakini ukiumwa nenda kwa mganga. Hapana, Yesu ni yote ndani ya yote. Yeye atakuponya, yeye atakuokoa, yeye atakufariji. Yote unayohitaji kwenye jamii anayo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Lazima utimilifu wa injili uje nyakati hizi, na utimilifu wa injili ni ishara na maajabu.
Na kwenye ishara na maajabu ukubwa wa Mungu unaonekana. Sema haleluya. Nina wivu yani toka ndani, ukiniona ndani ni Elia, huku nje ni Deo, ndani ni Elia. Nina wivu wa kufanya miujiza kwa ajili tu ya Mungu wangu, sio kwa ajili ya heshima yangu, sio kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya Mungu wangu. Imetosha mpaka wachungaji wameharibika akili, wakiona tena mili kama hii ya kwetu wanasema kadogo kamepewa nguvu kubwa Nigeria. Sijui Nigeria hata wamefika waliona vipi? Yaani wamechanganyikiwa wachungaji wakiona kazi nzuri tu kubwa ambayo itatikisa mji. Hii ni nguvu ya Freemason. Hii ni nguvu ya mganga fulani. Hii ni nguvu ya mganga fulani. Imefika wakati ambao lazima ujue. Tangu kwenye Biblia ukisoma Matendo 8:9, watu wenye nguvu za giza walitafuta ukubwa kwenye jamii. Ndio maana hata ukitoka hapa nenda nje kawauliza watu Nabii Njeni ni nani, watasema Nabii Njeni hatumuelewi, ni nguvu za giza. Wao wanajua nguvu za giza wakisikia. Kuna siku tunaomba mtu amepita pale akashindwa kupita, ametoa macho. Ndugu yake anasema pita, mimi sipiti hapa. Kabisa wakaanza ubishana. Wana kijiji wakaanza kutukana kwamba umeona alivyo mchawi. Yaani ndugu yetu anashinda kupita kwenye mlango wa kanisa. Anashinda kuvuka upande ule. Wakaanza kutukana. Kumbe hawajui ndugu yao ana nguvu ambayo haimruhusu kupita pale. Sema power. Watu wanafikiria shetani ndio mwenye nguvu. Hata wewe lakini una ujanja wa kwenda kwa mganga na unafikiria ndio ujanja. Mjanja ni Yesu. Nasema mjanja ni Yesu. Na leo nimekuja kwa ajili ya wenye imani yenye wivu, imani yenye wivu. Imani yenye wivu ya kwamba Mungu wangu atende katikati ya miungu iliyopo mjini, Mungu wangu afanye kitu. Ule wivu wa Elia kwa jina la Yesu wake ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Wake ndani yako, wake ndani yako, wake ndani yako, wake ndani yako. Sema haleluya. Lazima watu wa Mungu wainuke nyakati hizi tena waseme na ijulikane. Hebu mgeukie mwenzako, mshike kwa imani yote, sema na ijulikane ya kwamba ninaye Mungu siku ya leo. Amen. Ukisoma Matendo 8, ukisoma Matendo 8 inaonyesha kitu kimoja. Matendo 8 mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Unaona? Wachawi ndio wamejenga mtazamo. Long nonsense. Akiwashangaza watu wa taifa la Tanzania akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Mimi naongelea ukubwa leo. Ukifanya kazi kubwa yote watasema wewe ni mchawi. Kwa huyu alipokuwa anafanya mambo ya kiganga na uchawi, watu wakasema ni mtu mkubwa. Kwa lugha nyingine andika, usidharau uganga na uchawi, una ukubwa ndani yake. Kwa sababu kinachowezesha ule uganga na uchawi kufanya kazi ni nguvu iliyo kubwa kuliko nguvu ya kibinadamu.
Amen.
Ndio maana watu wa Mungu hawataki kumtegemea Mungu. Usingekuwa unabembelezwa hata maombi, ungejua uko kwenye ulimwengu ambao unagombania ukubwa. Ulimwengu ambao unagombania ukubwa. Sema haleluya, sema haleluya. Wakasema Simoni ni mtu mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya uchawi. Na watu walikubali, wala hawakumponda. Wachawi huwa hawapondi. Umewahi kuona waganga wanaongelewa vibaya? Hamna. Wataongelewa vibaya watumishi wenye nguvu kubwa kuliko ya waganga. Lakini nenda kwa wale waganga kawaambie eti njeni mnaweza mkasalimiana hata mkono. Atakwambia ninalo panga, ukichelewa kutoka huko nakufyeka. Wao wanatujua. Ila hawa ambao hawajui ulimwengu wa roho ndio wanaongea ongea vitu ambavyo hawavijui. Lakini wao wanatujua. Sema ninajulikana ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Pokea neema ya upako wa Utambulisho mpya kwa maadui. Leo ukienda ukatambulike upya. Waone Mungu amekupa nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema. Nasikia power. Leo sarabarusa. Asante Yesu. Sherebe. Siku ukubwa. Na hii ni aina ya upako. The anointing of greatness. Ni aina ya upako. Hii upako ilizaliwa ndani yako kabisa. Upako huu una mbegu. Yaani ni kama huu upako unakuja tu kunyunyizia huu ustawi, lakini ile mbegu ya ukubwa tayari unayo. Nimesema hivi unayo kwa sababu yeyote aliyezaliwa mara ya pili sio mtu wa kawaida, ni mwana wa Mungu. Amen. Hiyo inaonyesha wokovu wako wa kijanja. Hebu nipate amen inayotunza wokovu. Maana nyakati hizi watu na wokovu wao wanawinda tu miujiza. Muujiza wa kwanza ni wokovu wako. Ukiutunza wokovu, umetunza muujiza kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wachungaji wanasahau sana hapa kwenye wokovu. Ndio maana tuna wapendwa wa ajabu sana. Ukimwona sura, amekaa kialishababu, amekaa kibrazameni, amekaa kisistadu, amekaa nini. Ndio maana ukiona hata kanisa lina maneno mengi, ujue linanyang'anya ukubwa. Wengi wanaoongea ovyo ni wadogo. Huwezi kumkuta mtu mkubwa anaongea mambo ya ovyo. Those people who are criticizing, waangalie watu wanaokosoa wengi ni wadogo. Yaani hata leo ununue taxi, mtu mdogo ambaye hana hata baiskeli atasema zile taxi ni mbovu sana. Uongeaji wake tunamwonyesha yeye ni mtu mdogo. Leo Bwana alikuwa ananiambia waonye wanaopenda kuongea sana, wanaukaribisha udogo katika ukubwa. Akasema hey, yes. Kaniambia usifikiri tu maneno yanalaana yataleta mabaya. Sio tu yanaleta mabaya, yanaondoa ukubwa kwako. Labda hilo hujaandika, linakuhusu pia. Kwa sababu kuna binti mmoja nilikuwa nimetoka hapo, nimemshika mkono, nikamwambia binti yangu, Mungu akutie nguvu sana. Kaandika message kwa watu, nabii ananitekenya, kwa kweli amenitekenya sana nabii. Unawaambia watu nabii amenitekenya. Nikasema mke wangu, mimi sasa mabinti nitakuwa nafanya hivi sasa hivi kuwasalimia. Kwa sababu ukimshika binti tu mkono, nabii amenitekenya sana, yani akawa ananitekenya na nikasema jamaa, ili kanisa maneno, kumbe kuna watu wana udogo. Utaona udogo unapimwa na kile unachoongea. Kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Kwa kama umejazwa na udogo, utaongea tu mambo ya ovyo. Utaongea tu mambo ya ovyo. Sio kila binti hapa naweza nikamwita nikamwambia naomba business plan. Wengine hawajui hata wanafanya nini. Yeye ni umbea tu. Kwamba umekiona kile kibinti kinajifanya ndio kinapokea. Yeye anaongelea upako unavyopelea wa mwenzake. Yeye ni mtu wa kubwabwaja. Hana hata plani za kudaka vitu kwenye ibada. Plani zake yeye ni kuangalia nani amenunua miwani mikubwa ya Sosoka ambayo inaonyesha macho ndani. Watu wadogo utawapima kwenye maongezi. Umeandika ninachokisema. Kwa nini Mungu ni mkubwa? Angalia neno lake lilivyo na thamani. Worth talking, worth hearing. Ukilisikia yani I say oh zabrani desh. Mungu akuponye na udogo kwa jina la Yesu Kristo. Wadogo hawajielewi. Mwenzake akipata mchumba ataongea kila kitu. Kwamba wameanza kushonea maternity. Wewe wameanza kukuvalisha chandarua. Anaongea mpaka ni kama yeye hajiamini kwamba atakuja kuolewa au kuoa. Mimi siku ya uchumba nisingefanya hivi, nisingemkumbatia, mimi ningemkisi kabisa. Inakuhusu nini? Kama alimkumbatia inamhusu yeye, wewe ni mdogo. Watu wowote wasio na maono wanaongea ovyo, kwa kuwa maono yanamfanya mtu awe mkubwa. Kama huoni kesho yako, utajua ya mwenzako ni ovyo.
Sema vibaya. Leo Roho wa Mungu akasema hivi, ukiwa unaongelea ukubwa, hawa watu wakumbushe maneno. Maneno yanaonyesha mtu ni mdogo hata kama ni mtu mzima. Unaweza kushangaa mama ana miaka 50 au 60 anakuletea umbea eti hey, umeona Peruzi amenyoa zungu. Sasa kama Peruzi amenyoa zungu, si ni staili yake mama. Hebu tuongee mambo ya kwamba zoni ya Nyamswa imekufa. Zoni ya Nyamswa imekufa. Una maono na kanisa wewe tu una discuss vipara vya watu. Yaani mtu anafunga safari kutoka Mandela mpaka Kishiri. Story anayokuletea Peruzi amenyoa zungu. Unajiuliza ukubwa upo kwenye umri au ukubwa uko wapi? Nimekuja kugundua ukubwa sio umri. Ukubwa ni hekima pia. Hapa hata usiposema amen, omba neema ya hekima. Ndio maana Biblia imesema hivi katika Yakobo 1:5, aliyepungukiwa na aombe hekima, aliyepungukiwa na aombe kwa Mungu. Kama Mungu amesema tu uombe, sio tu jifunze kuwa na hekima, uombe, ujue ni jambo la muhimu sana. Leo Roho Mungu alikuwa ananifundisha kwa kina sana. Akaniambia jambo la msingi sana. Akaniambia, mwanangu, unakumbuka mtoto wako Prince? Prince wakati akiwa mdogo alikuwa anatamani kula vitu zaidi ya kwake. Kwa mara nyingi kuna siku nimempa mama yake alifoka sana. Nilimpa vitu ninavyokula mimi. Kumbe hajafikia umri, ni mdogo. Kuna vitu huwezi ukapewa na Mungu kwa sababu ya udogo. Kwa upako ukubwa unahitaji ili pia ufaidi baraka zingine. Unaendelea kusema give me, give me, give me. Nipe, nipe, hakupi. Hakupi. Huwezi ukampa mtoto nyama anayenyonya. Hata nyama ni tamu mji mzima. Huwezi. Ni mdogo. Hajawa mkubwa kiasi cha kula ile nyama. Unanielewa ninachosema? Hata kama umemnunulia mtoto gari, hawezi kuliendesha kwa sababu ni mdogo. Kuna baraka zingine hutaziendesha kwenye maisha yako kwa sababu ya udogo wa kiroho. Ndio maana wengine hawataki kukua kiroho, anaombaga vile vile tu. Oh Baba, katika jina la Yesu ameomba, hey, asante Yesu ameinuka. Yeye hakuagi kimaombi, hakuagi kiibada. Leo hii amefokewa na nabii. Huna Biblia wewe? Anacheka tu, nisamehe baba. Wiki inayokuja mdogo vile vile, yani amedumaa, hakuagi kiroho. Vile vile. Sasa hivi sio tu hana Biblia. Sasa hivi amesahau hata kusoma Biblia nyumbani. Kuna watu hawakui na hawajui ya kwamba no matter wana mahitaji kiasi gani mbele za Mungu, pasipokuwa wakubwa hawatapokea. Ukisoma ile Wagalatia 4:1 anasema wakati wowote unapokuwa mtoto wewe ni sawa na mtumwa, kwa una haki ya kutumikishwa na mashetani. Wote wachanga wa kiroho wanatumikishwa. Umenielewa? Wanatumikishwa. Hujanielewa ninachokisema? Nasema hujanielewa ninachokisema. Nasema hujanielewa ninachokisema. Sema haleluya, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nilikuwa namwambia Bwana, kwa nini unaniambia nibadilike jinsi ya kutoa? Akaniambia kuna level ya utoaji ambayo mtu akitoa miaka yote atafikiri mimi ni mwongo. Anasema kuna level ya kutoa ambayo mtu akitoa miaka yote atafikiri kwamba mimi ni mwongo. Ila kuna level mtu akitoa amekuwa kwa anafaidi alichotoa.
Amen.
Ikiwa unataka ununue gari na kila mwezi unaweka 100 100 kwenye akaunti yako, wataingiza na watakupa pay slip. Lakini utanunua lini hilo gari? Kwa kuna watu wapo kanisani, wao ikisukaya baba nani sadaka hawakumbuki hata Yesu. Marko 12:42 anamsifia mjane kutoa sadaka kubwa. Huwezi ukaona kuna jambo la ziada hapo. Kama unataka mabadiliko kwenye uchumi wako, alafu unang'ang'ania tu. Wako wale ambao mimi nabii alinikataa, nilikuwa na 500 alikataa kushika mkono. Wako wanaongea vitu ambavyo havina maana. Havina maana. Havina maana.
Tangulia miaka kama Kaini alivyomtangulia Habili, lakini ni wadogo kimatoleo. Habili akawa mkubwa juu ya Kaini kwa sababu ya sadaka. Nimeufundisha siri kidogo? Acha kuwajibishwa kutoa. Kutoa ni jambo la kwako binafsi. Kama unataka uwe milionea, toa kama milionea, kwa sababu kutoa ni mbegu, na hadhihakiwi Mungu, apandacho mtu ndicho anachovuna. Hapa ndio mnanisikia nusu nusu, mnisikie mazima mazima. Nashuka huko. Nimesema hivi, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Unapanda leo, kile unachoipanda ndicho utakachokivuna. Okay, Roho wa Mungu anaongea ndani yako. Mama wa Sarepta alipanda unga wote aliyokuwa nao, na Mungu akampa matunda yote ya miaka ya njaa. Miaka yote mitatu unga ukwisha, kwa sababu alipanda unga wote. Angepanda unga baadhi, Mungu angempa hata mwaka mmoja, miaka miwili angekufa kufa. Lakini Mungu hakumwacha kufa kufa kwa sababu alipanda unga wote. Leo hakuna mtu anayebarikiwa kama Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alitoa kilicho cha moyo. Mtoto Isaka alikuwa wa moyo kuliko Isaka, alikuwa anapenda kuliko Sara. Akamtoa na Mungu akapomoka. Unajua kupomoka? Hiyo ni lugha ya Kinyakyusa, sio Wanyakyusa wanasema pomoka. Mungu akapomoka, maana yake alijiachia akasema, kukubariki nitakubariki na nitakufanya jina lako kuwa kubwa. Leo ni siku ya ukubwa.
Amen.
Tena unakuta mtu anawajibishwa. Oh, sijui fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Eti mtu asikuwajibishe kutoa. Kutoa ni vile unavyotaka. Nikienda kwa Mzee Musa, ninajua kama nataka bima insurance, nikitaka 100,000, gari ikiharibika hawanipi. Nikitaka bima ya 700,000, gari ikiungua moto wananiletea gari mpya. Kidogo mara zote kinapoteza, kikubwa kitarudisha kwa jina la Yesu. Sijui kama umejifunza. Wewe unakata vile insurance hata hisi yako ikiingia ikaporomoka hawakurudishi. Kwa sababu ni hela kidogo. Sasa kuna watu wanapenda kutoa kidogo, hawajui Mungu yuko hivyo hivyo kama system za dunia. System za dunia zimemwiga Mungu. Kaa kwenye kundi la wapumbavu ambao wanasema kutoa ni kulinufaisha kanisa. Jiongeze babu we, changanya na zako. Changanya na zako. Kwani Mungu alisema uchanganye na zako? Yeye alisema mpe nafasi yote ili akufanikishe kwenye yote. Ukimpa nusu utafanikiwa nusu. Sema ukubwa. Akasema mama huyu ametoa kuliko wote. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake ametoa pakubwa. Yesu hakuangalia tu sadaka, aliangalia kiasi gani. Aliangalia kiasi gani. Unapotoa ukitaka ubadilishe madaraja ya uchumi wako, angalia unatoa kiasi gani. Si unataka ukubwa? Mimi nataka uchumi mkubwa. Kila mtu anataka. Kila mtu anataka ukubwa. Kanuni ya kutoa ni kama mbegu tu. Mbegu unayopanda, kama ni mbegu ya kutoa mahindi machache, itakupa mahindi machache. Kama ni mbegu ya kutoa mahindi mengi, itakupa mahindi mengi. Sema ukubwa. Leo hii sisi tunatakiwa tuwe tofauti na mataifa. Lakini kuna watu wana hamaki za kujihami ndani ya kanisa kwa habari ya sadaka, kwa sababu hawajajua. Nao wanahitaji fedha tena zaidi ya mataifa. Mnahitaji fedha nini? Hata mwavute mataifa.
Ukubwa utaukataa kwa sababu umekaa na kanuni za kiwango chake.
Tunahitaji fedha. Za kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Mwambie mwenzako unataka kuingia kiwango kipi? Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko tayari. Fuata kanuni. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Wangapi wanalifurahia neno la Bwana? Anasema katika Yeremia 15, maneno yake ni yanaharibu kwa sababu utasema hata kama ushindi mlimani kama mimi, Mungu awe halisi kuliko watu.
Kujadili mambo ya dini
Bwana Yesu asifiwe.
Napoongelea Mungu awe halisi, sio kwamba utamuona kwa macho haya, lakini utaona matendo yake makuu yakitimia ndani ya maisha yako. Na hili ndio lengo la wewe kuja wapi? Kanisani, kwamba Mungu awe dhahiri. Kile ulichokisikia ukione kwenye maisha yako. Umesikia anatajirisha, uone utajiri. Umesikia anafadhili, uone kweli anakuwa mfadhili kuliko wazungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya, sema haleluya. Nimesema udogo mwingine upo kwenye maneno. Na kama hutaki kufika mbali, usipotaka kufika mbali, angalia, puzia maneno yako. Mungu aliniambia badilisha unavyoongea. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia neema ya utumishi haitoshi. Lazima ubadilishe unachoongea. Mungu mwenyewe ratiba yote ya mafanikio yake iko kwenye neno. Kwa kuwa pasipo neno hakuna kilichofanyika. Sasa katika maisha yako, kama ni matatizo yamefanyika, kama ni mafanikio yamefanyika, lazima neno lilihusika, maana na wewe ni una mfano wa Mungu ule ule. Pasipo neno na wewe hakuna kilichofanyika. Sio tu jitihada za mikono au jitihada za miguu kutembea kwenda mji mmoja mpaka mwingine. Neno lina sababu ya wewe kufanikiwa au kutofanikiwa. Ndio maana wapendwa wasio mind maneno yao. Ukiona Yakobo 3 anaelezea tu kuhusu maneno, anasema maneno ni kama moto mdogo unaowasha msitu mkubwa. Usije ukadharau neno. Kuna mambo yamekukamata kwa sababu kuna maneno uliyotamka. Biblia inasema hivi katika Mithali 6:2, umekamatwa, umetegwa kwa sababu ya maneno yako. Kwa kama mtu anataka awe mdogo, angalia anavyoongea. Kwa nini? Ndani ya kinywa kuna siri ya ajabu sana. Kuna siri ya ajabu sana ndani ya kinywa. Alikuwa ananikumbusha Amos, anasema 2015 ulisema mwaka kama huu utakuwa na gari kubwa. Nikasema hii nimesahau hata nilichosema. Kumbe kuna baraka zinakuja unazisema kama utani. Wakati huo hata sina gari ndogo, nilitaja gari kubwa. Kabla sijapata gari ndogo nilitaja gari kubwa. Kinywa ndio kimeleta, kwa sababu unachokisema kitakuja kwenye maisha yako. Unachokisema kitakuja. Ukimwambia mtu ni wa ovyo ovyo, inakuja kwako, haiji tu kwa yule mtu. Ndio maana acha kuwasema watu vibaya. Yale unayosema mabaya ya watu yatakuja kwako. Ndio hukumu ya Mungu. Niko hivyo. Kama Mungu amesema, hajasema tu kila tendo litahukumiwa, amesema kila neno watu watatoa hesabu. Ujue maneno ni ya thamani sana. Badilikeni ninyi wana Yerusalemu. Sio unamwona mtu ana mimba, hii mimba amepata kwa mume fulani. Hii mimba sio ya Yakobo, ni ya Simon. Wakati mtu amelewa na Yakobo. Wewe, kuna watu they are talking, wanaongea, unaweza ukachimba shimo utumbukia ardhini. Wanaongea. Na bado unajiuliza upendo wao uko wapi? Uko masikioni, uko tumboni, uko miguuni, uko kwenye kucha. Upendo wao uko wapi? Haya maneno wanayotoa. Mwambie mwenzako, wewe unaongea nini? Huwezi ukawa mtu mkubwa kama hutabadilisha namna ya kuongea. Usipojifunza kuongea kwa imani, ukawa unaongea matatizo hayaji kuondoka, kwa kuwa neno ni mbegu. Kwa ukisema mimi yani wakati wangu ni mgumu sana, utaendelea kuwa mgumu. Nilimwambia mama, nilikuwa namkumbusha neno, ilikuwa 2007, mama yangu mzazi, nikamwambia ilikuwa ni mwaka juzi, nikasema 2016 hiyo miaka hii. Nikamwambia mama, ulikuwa unasema ule wakati ni mgumu, na leo umesema hali ni ngumu sana. Nikamwambia umeona, umewahi kubadilisha hali ndio inazidi kuwa ngumu. Biblia inasema hivi katika Warumi 4:17, ayatajayo yasiyokuwako kana kwamba yako. Yataje yale unayotaka yaje. Sio yale yaliyotokea muda ule, yataje unayoyataka yaje. Kama unataka mazuri yataje. Kama unataka mafanikio yataje. Hata kama uko kwenye matatizo, taja mafanikio. Kuna mtu mmoja ambaye aliwacha wenzake, alifanikiwa sana. Alikuwa mwanafunzi. Yeye wakisema kande hizi, alikuwa bodi, kande hizi I see zina yale manania yanayokuwa kwenye mahindi, madudu. Yeye anasema hamna tabu. Wewe kila kitu hamna tabu. Mwalimu huyu anatandika juu ya kiuno. Hamna tabu. Yeye kila kitu kilikuwa hamna tabu. I say, yani hisabati ni ngumu sana. Yeye mimi kwangu hamna tabu. Kila kitu alikuwa anamuuliza hamna tabu. Kabla hata hajafika chuoni akiwa level, wakasikia hamna tabu, amepata sponsor ya kwenda nje. Sasa hivi ni mtu mkubwa sana, hamna tabu. Lakini yeye kila kitu kikiwa kinakuja kwenye tabu tabu, yeye anasema hakuna tabu. Lazima ujue imani ni vita. Vita ni nini? Ni kupinga. Lazima useme tofauti na hali unayopitia ambayo Mungu hajaileta.
Anza kuchange your language. Mind your language. Anza kubadilisha lugha yako. Kuna vitu haviwezi vikaondoka. Na ndio maana kuna wanarojemu tuwasahau kufanikiwa, wako hapa hawajafanikiwa. Nimeongea mbele za Mungu hawajafanikiwa kama hawatabadilisha. Kwa sababu wao wanafikiri Mungu anajibu tu maombi, anajibu na wanachoongea. Anajibu na wanachoongea. Sasa unakuta mtu anaomba hivi na akitoka hapa anaongea tofauti na alichomwomba Mungu. Anafikiri kujionea huruma, kumbe Mungu ana uwezo wa kumwonea huruma hata yeye asipojionea huruma. Jamani, mniombee tu. Ametoka kwenye maombi, hali yangu ni mbaya, hadi hapa sina hata shilingi 100. Sisi ndio machekibobu wa mji. Aha, umejikwa kwenye mji huo wa Sosoka, wewe ndio chekibobu. Sawa baba, wewe ni chekibobu. Unataka tu mmoja akurushie vocha na mwingine akupe, kwa unaeleza hali yako mpaka unailani. Sio tu unaeleza tatizo, unalani unapitia. Hujui ya kwamba kinywa ni muhuri. Ni muhuri wa matukio fulani kwamba yanagongwa ili aje. Kama mikataba inavyogongwa kwenye makampuni ili upewe, kwamba wanagonga mkataba atapewa milioni 2, atapewa 500,000, bali maneno yako pia hivyo hivyo ni muhuri, yanagonga kwamba huyu yatakuwa yanamtokea haya. Ndio maana mahali popote penye uchawi, maana uchawi unahusika na uharibifu, maneno yanakuwa mengi. Ukiona wanaerosehemu wameshambuliwa, angalia, wakianza kuongea sana, ujue wachawi wanawatawala. Mimi inawezekana, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunatokewa na matatizo na mke wangu, tunaanza kuongea mpaka mnaumia, mpaka mnaanza kumtazama mtu. Roho Mungu ambia badilikeni. Baada ya kuumia anasema ombeni wanaowaudhi. Kweli fika kwa wakati tunasikia Mzee Musa, Mzee Musa hajatuletea kiatu jamani. Baada ya kumjadili Mzee Musa tunasema hivi, Mungu hatujapendezwa na la Mzee Musa. Baba tunaomba umsaidie Mzee Musa. Manunguniko yetu yanaenda mbele za Mungu, sio kwetu sisi wenyewe. Tunampandia Mungu udhaifu wetu, anatupandia yeye nguvu zetu. Unanielewa ninachokisema? Acha kuongea sana ya mambo ya watu wanaokuuzi. Wengine utawakuta kanisani. Kuna watu wananishangaza, hawategemei kuuziwa kanisani. Wakati hata Yesu aliuziwa kanisani, tena hilo kanisa lilikuwa hewani. Lilikuwa hewani. Siku hiyo wako na Petro wanapita hewani kabisa, hata halijajengwa. Petro anambia hautakufa. Yesu alikasirika sana. Anambia ndugu shetani, urudi nyuma. Sasa hivi urudi nyuma. Kama Yesu mwenyewe alikwazwa kanisani, wewe unasema mimi hata silielewi hili kanisa. Hata wewe unayemchumbia binti usimwambie nitakuoa, kwa sababu itakuwa mzaa ukimwacha. Maneno yako mwambie tu nakupenda, wewe ni hane ni cabbage, sijui nitakuoa au na ni Mungu akitupa hii nafasi tutakuwa pamoja. Lakini leo watu wamejaa maneno ya mzaha yanawapa udogo. Napoongelea udogo, udogo haukupi kuingia kwenye ahadi ambayo Mungu ametaka uingie. Maisha ni kuingia. Maisha yana mlango huu mpaka mlango. Ndio maana Yesu ni mfungua milango. Kuna milango haitafunguka kama hautabadilisha jinsi ya kuongea. Leo Bwana alikuwa ananikumbusha, nimeomba, nimeomba, nikawa naombea. Akasema acha kuomba, anza ushukuru. Nikashukuru. Akaniambia watu wangu hawana kinywa cha shukrani, waambie wanaponiomba wao wanashukuru. Sio tu wananikumbusha walichoomba, washukuru pia. Ukimwomba Mungu, Mungu naomba kazi, anza kusema asante Mungu kwa kuwa umenisikia, kazi nitaipata. Mnanisikiza ninachokisema? Kinywa chako pia kiwe kinajaa shukrani. Shukrani zinavuta haraka sana utendaji. Malaika wanaambiwa na Mungu, ameanza kushukuru, manake huyu imani yake imekamilika. Haina haja tena ya kupokea maombi yake. Anashukuru manake anaamini ripoti nzuri inakuja juu ya maisha yake. Ulimi ni kiungo kidogo sana cha mwanadamu, lakini kinaweza kikaleta mambo makubwa sana, mazuri au mabaya. Amenifurahisha mama mmoja, walipompelekea maneno kayaleta yote, walifikiri watafanya naye umbea, wameshindwa. Kuna watu ukiwapelekea umbea umeumbuka. Kwa nini? Itafika tu. Na sasa hivi umbea wote nimeweka wachungaji, nimewapanga kwamba ukisikia umbea Mtu atashuhudia umbea wake na yule maana kuhudumia mtu. Wewe nguvu uliyeingia kwa njia ya maneno, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu kubwa ya Mungu imalize hiyo laana. Toa laana afanikiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Jesus. Jesus. Lo sara pararo. Mara masara sherino. Sherino. Kuna mtu anatembelewa mwingine. Sasa hivi nimeona malaika analuka. Kaa vizuri, weka imani. Hiyo nguvu ya giza inaondoka. Kuna mtu alilaniwa uso wake. Uso ulitamkiwa kitu. Kuna pepo amekaa juu ya uso. Uso ulilaniwa. Sijajua unatoa mafuta au pele au nini au ni mwasho, chochote ambacho kimekaa muda mrefu kwenye uso wako kinaisimamia ile laana. Nasema kianze kuondoka, uso wako uwe na mabadiliko permanent ya kudumu kuanzia sasa. Nguvu ya giza uliye ndani ya sura ya mtu, toka, mwachie kwa jina Jesus, Jesus, Jesus. Sharabani, nasikia upako unashuka wa ajabu sana. Neema ya ajabu sana inashuka. Lezo korapani, unaona Mungu anawapenda watu. Chochote kitakachofanya mdogo kinaondoka leo. Chochote kilichokuwa kinania uwe mdogo mdogo kinaondoka. Maraba satolo. Kuna mtu alienda kufagia si makaburi au kujenga, naona anapita kwenye kaburi, wanasema maneno, akawa anapata shida ya wanachokifanya, sababu hakutakiwa kushiriki kile kitu. Kuna laana imefunga, kuna laana imefunga maisha yako. Jina lako inaanza kama na J na J na J. Nyanyua mikono yako juu. Wakati wanatengeneza kaburi, ndugu, walikuwa wanatamka maneno unafikiri ni ya kawaida, lakini ndani ukawa unahukumiwa kwamba hiki kichwa hakiko sawa. Nyanyua mikono yako juu. Kuna vitu vinatufanya tuwe wadogo tusipate ukubwa wa mafanikio. Hivi vitu viko kabisa ulimwengu wa roho, tungeweza kufumbuliwa macho tungeviona. Vipo. Vipo ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu Kristo la pako kubwa, Jesus, Jesus, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Rapahasa lohose shila free liba mwachie. Nguvu takatifu inatembea ndani ya watu sasa hivi. Nguvu takatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu sasa hivi inaondoa laana za udogo, laana za uchache, laana za mipaka, laana za beria, boundary zote za kipepo. Yes, kwa kutiwa mafuta nira inavunjika. Kila nira iliyoambatanisha na udogo, kila nira iliyokuambatanisha na mambo ya kupata kidogo kidogo, mambo ya kusaidiwa kidogo kidogo, mambo ya kuendelea kidogo kidogo. Hakuna hatua inayoeleweka ikawa ushuhuda mkubwa kwako. Wewe ambaye umezuiliwa muda mrefu, Unaamini upako huu? Naona mafuta yanamwagika, utaona unafunguka. Ninaamuru mafuta ya Roho Mtakatifu yaje kwako wewe unayeamini. Mungu anaweza akakuchukua hatua dramatically, hatua ambayo kabisa watu watanoti Mungu amefanya kitu kwenye uwanja wako, amefanya kitu kwenye familia, amefanya kitu kwenye kipato, amefanya kitu kwa habari ya kazi, amefanya kitu. Kwa kama hakuna mabadiliko muda mrefu, umekuwa ukilipwa 200,000 miaka 3, umekuwa ukilipwa 100,000 miaka 4, umekuwa ukiwa kwenye limitation, unafanya kazi ile ile, labda wewe ni bodaboda tu miaka yote, labda wewe ni mtu wa bajaji miaka yote, wewe ni mtu wa kusukuma toroli miaka yote. Ninaivunja hiyo laana ya mambo madogo, miaka yako hiyo na msimu mwingine. Kwa neema aliyonipa Roho Mtakatifu, ukiamini mafuta yanashuka, na yule pepo, ile nguvu ya giza iliyokuwa imejificha kwa kina inaanza kutokomea, inaanza kutoweka. Maana level sita paya, tunamruhusu Yesu atokee na laana zetu zitokomee. Tunamruhusu Yesu atokee na laana zetu zitokomee. Kazi isiyo na kizuizi, aliyeifanya kazi isiyo na mipaka, aliyeifanya kazi yenye possibilities za kila namna. Ninamruhusu ya Yesu na wewe mruhusu kwa jina la Yesu Kristo, nira ivunjike kwa kutiwa mafuta. Yes, the yoke of limitation be broken right now. Yes, ila basa kataya lebe bepea, yule aliyekusudia kwenda hatua nyingine, mahali uliponyanyua mikono ya imani utasikia nguvu iliyonishukia mwaka 2012, nguvu iliyonishukia mwaka 2012, mwaka 2012, nguvu ya dhahiri ilipokuja nikiwa madhabahuni ikushukie na wewe. Kuna watu wataanza kuguswa na nguvu ya ajabu. Ilishuka, ilikuwa kama umeme, ilinitetemesha, ikavunja nira. Oh, tangu wakati ule nikaanza kutembea nikimtumikia Bwana. Kuna hatua unahitaji kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya ajabu ya Roho Mtakatifu, ile neema izidio ikushukie. Mungu afanye miujiza kupita kawaida kwenye hema la maisha yako, kwenye hema la mipaka maisha yako, kwenye hema la mipaka ya maisha yako. Mipaka maisha yako itembelewe dakika hii. Unaamini unapokea, unaamini unapokea, unaamini unapokea, unaamini unapokea. Yes, yes, yes. Weka daraja, weka daraja la huo muujiza kuja kwako. Ni imani yako, ni imani yako. Uwe kama kichaa, usimwangalie jirani hajakuleta yeye. Mungu amekuleta ili akusaidie. Ondoa mashaka, weka imani kama kichaa. Pokea ujasiri, upokee upako, pokea ujasiri, upokee upako, pokea neema ya ujasiri. Uwe jasiri kwenye kiti cha rehema na neema, uwe jasiri mbele za Mungu. Huyu ni Mungu wako uliyemsubiria, huyu ni Mungu wako uliyemngojea, huyu ni Mungu wako uliyemsubiria, huyu ni Mungu wako uliyemngojea, huyu ni Mungu wako uliyemsubiria.
Wameajiriwa wakaajiri, na hata kama hawajawahi kuajiriwa wataanza kuajiriwa.
Lepetekoropaya patolobobobosaka 100 bado akamwajiri mtu.
Kuna watu Mungu anaweza akampa laki.
Ana neema ya kuwa na kampuni, ana neema ya kuwa na organization. Natamka upako huo kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote yule unaamini, utasikia nguvu ya Mungu inakugusa. Nguvu ya Mungu ni ishara ya kwamba hicho kitu unacho. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Unusual power. Unusual power kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya ajabu ipite. Natamani, haya ni maono yangu, nione watu wanaajiri na kuajiri.